Meneja wa NFRA kanda ya Sumbawanga Bwana Amos Mtafya amesema jeshi la wananchi Tanzania ni JWTZ kwa kipindi cha miezi mitatu limesomba tani 20,000 za mahindi kutoka Sumbawanga hadi Mpanda, na kwa kipindi hicho ni tani 10,000 tu ndizo zilizohamishwa kwenda Shinyanga, wakati maghala ya Mpanda yakiwa na uwezo wa kuhifadhi tani 5,000 tu, huku JWTZ wakilalamikia ubovu wa miundombinu kwenye mikoa ya Rukwa na Katavi.
Hayo maghala mawili yana uwezo wa kuhifadhi tani 5,000 kwa mara moja, na hivyo kufanya sehemu nyingine kuhifadhiwa nje. Kama tunavyoona kiasi kikubwa cha mahindi kwa sasa hivi tumeweka nje, outside storage. Hali hiyo inatia mashaka ya kuharibika hasa katika nyakati za mvua. Kutopatikana kwa behewa ya kutosha na kwa wakati kusafirisha mahindi kutoka Mpanda kwenda mikoa ya kanda ya Ziwa na Kati. Hiyo husababisha kuchelewa kufikishwa chakula kwa wananchi wenye uhaba kwa wakati.
Vyombo vya usafiri kwa ujumla, kwa mfano barabara, kwa ujumla barabara si nzuri sana, lakini vyombo vya usafiri ambavyo vinatumika huku vina matatizo ya kiufundi, yanaharibika mara kwa mara, na sisi katika operation hiyo tumepatwa na matatizo ya aina hiyo, kuharibikiwa na vyombo vyetu vya kuchukulia hii mali.
Kaimu katibu tawala wa mkoa wa Katavi Bwana Salum Shilingi, ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Rajabu Rutengwe, amesema kwamba licha ya ushirikiano mkubwa waliotoa wanajeshi wapiganaji katika zoezi zima la kusomba mazao kutoka Sumbawanga kuyaleta hapa Mpanda, ni tani hizo 20,000 kwa kipindi cha miezi mitatu, ushirikiano huo lakini vile vile umesababisha kuzaa ajira ya miezi mitatu kwa wakazi wa Mpanda na hivyo kusababisha uchumi uendelee kukua.
Ungepata ajira? Usingepata. Kwa hiyo mmepata hela, mmepelekea familia zenu, na wengi wamenunua majembe kwa ajili ya kilimo ili waongeze uzalishaji, mahindi yawe mengi, gari za jeshi zije zisombe. Sasa hivi sio kutoa Katavi kupeleka Mwanza, si ndio ndugu zangu?
Shehena ya mahindi inaonekana nyuma yangu ndio ambayo bado inasubiri mabewa kutoka shirika la reli nchini ili yasombwe kupelekwa Shinyanga. Kipindi hiki ni cha mvua. Je, mahindi haya yakiendelea kukaa nje hayataharibika? Nikiripoti kutoka Mpanda kwenye mkoa mpya wa Katavi, Joshua Joel, ITV.